Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo, na kabla ya kuanza session ya leo ni kuomba kuchukua muda mfupi kuweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Elite-forex Company ili usiweze kupitwa na mfululizo wa training mbalimbali za biashara ya forex. Na nipende kukushukuru kwa dhati kwa kuchukua muda wako kuweza kutufuatilia kwa namna moja au nyingine, na tunaamini kwamba tunatoa kitu ambacho kinakusaidia au kinamsaidia mtazamaji wetu kwa namna moja au nyingine. Kama kuna kitu ambacho ungependa tufundishe au kuna kitu ambacho hujaelewa, unaweza ukaacha comment yako hapo katika sehemu ya comment, na kama utakuwa umependezwa au umefurahia video hii, usisite kushare na hapo kucomment kuonyesha kwamba furaha yako kwamba umependezwa au kiu yako imeweza kutimilizwa vizuri. So naomba niende moja kwa moja kwenye session ya leo, na previous session nilikuwa nimeanza kuelezea corrective wave, na nilielezea corrective wave baada ya kuwa nimemaliza kuelezea impulse au motives waves ambao ndani yake kupo na impulse wave na diagonal. So session iliyopita nilianza kuelezea corrective pattern. Sawa? So kuna kitu kimoja nataka nikiweke vizuri ili tuweze kuelewana. Corrective patterns ni patterns, sawa, ambazo pattern hizi mara nyingi zinakuwa zinatokea baada ya impulse kuwa imeshakamilika au imeshamalizika. Then baada ya ile impulse kinachotokea kinakuwa ni correction. Kwa mfano, hii inawezekana ikawa ni impulse imetoka kumalizika. Yaani ninaposema kwamba hii ni impulse, namaanisha ndani yake kuna 5 waves. Sawa? Let's say 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? So tunaelewa obvious, baada ya kuwa impulse imekamilika, kinachofuata inakuwa ni correction, na correction hii inakuwa ina correct hii impulse. So mara nyingi tunaanzaga kuziona correction after impulse kuwa imefanyaje, imekamilika. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa ulielewe. Correction zinatokea baada ya impulse kuwa imekamilika, na mara nyingi zinakuwa on base of patterns. So zinakuwa ni pattern, na inabidi uzijue pattern ili uweze kuzitrade kirahisi. Sawa? So kwenye hizo patterns zinaweza zikawa zina sheria au zinaweza zikawa zina taratibu, lakini kitu cha msingi ni kuzijua zile pattern ili ziweze kukusaidia kuweza kuzingamua unapokuwa unaziona. Sawa? So nikawa nimeelezea mojawapo ya pattern ambayo nilikuwa nimeelezea ilikuwa ni zigzag, ambayo iko hivi A, and this is B, and this is C. Sawa? Na naomba nitoe hii isije ikatuchanganya. Sawa? Hii ni zigzag. Sawa? So hii ni zigzag ya kushuka na inawezekana ikawepo zigzag ya kupanda. Sawa? Sawa. So zigzag tumesema inatembea 5 3 5. Yaani hapa kwenye A kunakuwa na 5, hapa kunakuwa kuna 3, hapa kunakuwa na 5. Hapa kunakuwa kuna 5, hapa kuna 3, hapa kuna 5. Sawa? So mara nyingi ni lazima ujue direction au trend ya correction. Sawa? Kwa mfano, hii ni bearish zigzag, hii ni bullish zigzag. Sawa? Hii inaenda chini, hii inaenda juu. Sawa? So kama tumesema ni 5, na maana hapa kutoka kuna impulse yenye 5, then ita correct B, then itakuwa 5. Na tulisema mojawapo ya njia rahisi ya kuijua zigzag ni hii wave B mara nyingi itakuja kucorrect kuanzia nusu au ikapungua kidogo ya nusu. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiweka Fibonacci ya hii mpaka hapa ya wave A, tunategemea kwamba hii itaanza kuja kucorrect kuanzia 50, 60 au 78. The logic behind ni kwamba hivi hii zigzag Hii wave B, sawa, au corrective B inabidi irudi nusu, sawa. Kwa unaweza kushangaa price imeshuka ikarudi kucorrect nusu. Ukiona ipo kwenye eneo ya nusu, anza kutafuta entry yako, sawa. Anza kutafuta entry yako kwa sababu inakizi sifa za nini, za zigzag, sawa. So you have hizi patterns zitakuwa zikae kichwani ili uweze kuzielewa na uweze kuzitrade kirahisi, kwamba ukiona price imeshuka imerudi kucorrect nusu ya hii wave A, sawa, na ukiona imeanza kutengeneza reversal pattern ya kama inataka kushuka, then unaweza ukaingiza hapo order yako, kwa sababu ushajua kabisa kwamba hapa ni pattern ya nini, ya zigzag. So mara nyingi entry inakuwa ni hapa kwenye B, sawa. Entry inaweza kaa kwenye B na mara nyingi inakuwepo kwenye C. Ikishakamilika lazima itarudi juu kuanza mzunguko mwingine, sawa. So hivyo ndivyo ambavyo tunavyoitrade zigzag, na mara nyingi tunatumiaga hii fibo ya extension kwa sababu tunaamini kwamba mguu A utakuwa sawa na mguu B. Kwa hiyo ina maana ukiweka fibo, ukishaona imegeuzia hapa, unaweka fibo yako na maana unaitegea hapa kwenye 1, sawa, au kwenye 100. Na kama unaitegea hapa kwenye 100, kwa sababu soko sio so perfect, usiweke hapa exactly, weka juu kidogo, sawa. Wakati mwingine unaweza kuweka hata hapa kwenye 78 6, sawa, ili kujilinda, kwa sababu sometimes soko halitembei in a perfect way, sawa. Inaweza ikapungua kidogo au inaweza ikazidi kidogo. So hiyo ndo fibo, ndo zigzag nimejaribu kuielezea kwa haraka haraka, japokuwa nilishaielezea. Kitu kingine cha msingi ambacho napaswa kujua, sio lazima ujue kuihesabu, sawa. Ni vizuri kujua patterns, sawa. Naomba nirudie tena, cha muhimu cha kujua ni patterns, sio kuhesabu, sawa. So ukiona mtu ana entry kali, na maana ameshajua pattern, sawa. Unakuta mwingine anaingilia hapa kabisa, yani ashajua hii ni zigzag inakuwa formed, price imeshuka, imecorrect kama kwenye fibo ya 50 au imecorrect nusu au imezidi kidogo au imepungua kidogo ya nusu, then price ikaanza kushuka, anajua okay, this is a zigzag. Kuna maana atafuta entry yake hapa, anaingia. So ina maana akiingia, unaweza ukashangaa huyu jamaa ameona nini, kumbe ameona pattern za zigzag. Na nahisi kuanzia session ijayo nitaanza kuonyesha jinsi ya kuziona hizi patterns kwenye graph. So nitafungua graph, nitakuwa nikikuonyesha hizi patterns kwenye graphs na jinsi gani ya kuweza kuzitrade. So aina ya pili ya patterns ambayo ni tulisoma kwenye previous session ilikuwa ni flat. Tukasema kuna aina tatu za flat, sawa. Naomba nizionyeshe hapa ili tuweze kuelewana, sawa. Huu mstari tunachukulia kama ndo impulse, sawa. Tunachukulia kama ndo impulse imeisha, then kinachofuata hapo ni pattern, sawa. Na ni pattern ya nini? Ni pattern za flat, sawa. So nazichukua hapa ili kukuonyesha, ili usiweze kukupa shida. So ziko hivi ili uweze kuelewa. Hii ya kwanza nayoonyesha hapa ni running. No, so running ni regular flat. Regular flat yenyewe tumesema flat zinatembea kwenye 3 3 5, sawa. Yani hivi nashuka hapa, sawa. This is A, then this is B, then inashuka C, sawa. So kitu kimoja ambacho napaswa kuelewa ni hivi, regular flat inakuwapo hivi, sawa. Hii hapa tuna terms kama ni regular flat. Nimeziweka hizi trend line za juu na chini ili kukuonyesha kwamba hii ni regular, kwamba mara nyingi wave A inapoishia ndipo ambapo wave C itakuja kuishia, sawa. So hii inatofautiana na zigzag kwenye B, sawa. Kwenye B zigzag inaishia half or 50, lakini kwenye flat hii inarudigi mpaka 0 ambapo wave A ilianzia, Sawa? So hiyo ndio tofauti kati ya flat na zigzag. Tofauti ya pili, kwenye A kuna kuwepo ni 3 3, hapa kunakuwa na 5. Sawa? Kwamba kunaweza kuwa na correction ya 3 na hapa kukawa na correction ya 3, lakini hapa kukaja kuwa na 5. Hii tunaita ni regular flat. Sawa? Aina ya pili ya flat tunasema ni irregular flat. Na irregular flat inakuwa hivi. Naomba nianze kwa kuweka hizi. Sorry. Okay, so lazima uziweke. Sinka kuchanganya. Regular flat inakuwa ni hivi, inaanza wave A, then wave B inapita wave A ilipoanzia, na wave C inaweza ikapita pia wave A ilipo retrace. So this one tunasema this is irregular. Hii ni regular, hii ni irregular flat. Sawa? Kumbuka sheria zake kwamba hapa kunakuwa kuna 5, hapa kuna 3, hapa kuna 5. Nikisema kwamba hapa kuna 3, yani inamaanisha kuko hivi. Pap pap pap. Sawa? Na hapa kuna kuwepo na corrective ambayo ni flat, ambayo kuna kuwepo na pap pap pap. Sawa? So hivyo ndivyo ambavyo tunavyozitrade. Lakini aina ya ngapi? Aina ya mwisho ya flat pattern ni running, ambao running mara nyingi haitokeagi sana. Lakini running inakuwa hivi, yenyewe inakuwa inaanzia hapa inaenda juu, then inaishia katikati. So that is how flat is gonna be. Lakini mara nyingi running inakuwa haitokeagi sana. Mara nyingi inayotokeaga sana ni regular na irregular flat. So inakuwa inatembea in forms of 3 3 5. So ukiona inakuonyesha kabisa kwamba hii ni flat, kwa sababu wave B ina retrace mpaka kwenye wave A ilipoanzia, au sometimes inaweza ikapita wave A ilipoanzia. So hicho najaribu kugusia vitu vya nyuma. So naomba moja kwa moja niende kwenye session za leo, kwenye pattern ya leo ambayo ndo nataka tusome. Sawa? Pattern ya leo ambayo tutaka tuisome ni okay. So kama una swali unaweza ukaniuliza, ukaandika hapo sehemu ya comment. Lakini kama kuna kitu hujaelewa nataka nirudie, napo pia unaweza ukaniuliza. So pattern ya mwisho ambayo inatokeaga kwenye correction tunasema ni triangle. Sawa? Na ziko aina mbili za triangle, tutaziangalia kwa haraka haraka. Kuna contracting na expanding. Triangle pattern mara nyingi haitokeagi mara nyingi sana. So pattern inayofuata ni triangle, ambayo triangle inakuwa na wave, inakuwa ina A B C D E kama hivi. This is A, this is B, this is C, this is D and this is E. Sawa? So ikifika hapa kwenye E, then price ina correct kwa kurudi juu. Sawa? Inapoishia ndipo ambapo inapokuwa inaendea. Mara nyingi hizi patterns zinakuwa zinatokea kwenye correction ya wave 4, na mara nyingi hazitokeagi sana mwanzoni. Ni pattern fulani ambayo sio rahisi sana kutokea kwa sababu ya yenyewe ilivyo, na sheria yake yenyewe inakuwa zote ziko katika fomu ya zigzag, katika fomu ya zigzag. Kwa hiyo ina maana kwa mfano ikiwa hivi, Sawa, ikiwa hivi ina maana humu kote kunakuwa na zigzag, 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 au sometimes inaweza kuwa na zigzag tatu na corrective labda flat moja ikawepo. Sawa. So hicho ni kitu ambacho unapaswa ukielewe na ukishike about this. Then pattern ya mwisho tunasema ni pattern ya mwisho ambayo mara nyingi inatokeaga, inasema ni combination. Sawa. So combination ni aina ya pattern ambayo zinaunganisha pattern nyingine, zinaunganisha pattern zaidi ya moja. Sawa. Na ina maana zinapounganisha pattern zaidi ya moja inakuwa inatengeneza kitu ambacho tunaita, zinakuwa za aina mbili. Kunakuwa na W, okay, kunakuwa na W X Y Z na okay, najaribu kuandika naona leo. Okay, so case. Okay, kuna aina mbili za corrective pattern za combination ambazo ni W X Y Z na W X Y. Sawa. So inakuwa ni kama hivi. Kwa mfano, combination pattern ni pattern ambazo zinaungana zaidi ya tatu au zinaweza zikaongezeka zikawa tano. Kwa mfano, unaweza ukasikia kuna pattern moja ilikuwa inaitwa double zigzag, sawa, ambayo yenyewe inakuwa hivi hivi, alafu katokea hivi, alafu kaja kushangaa imetokea tena hivi, sawa. Lakini humu kunakuwa kuna pattern ambazo zinajitegemea kabisa. Kwa mfano, hapa kunakuwa na zigzag ambayo imekamilika. Nimechora hivi iwe mfano. Hapa kunakuwa na zigzag kama hivi, sawa. Zigzag inaishia hapa, sawa. So hii tunaita W, then inakuja kuwa connected na pattern nyingine, labda let's say flat, ambayo inakuwa hivi hivi hivi, sawa. Then inakuja kumalizia na zigzag nyingine, sawa. So ina maana hapa kuna W, kuna W, kuna X, kuna Y, sawa. So you need to be careful on that. Okay, sorry, naona kuwa kuna tatizo kidogo la kiufundi lilitokea. So tunaendelea na tulikuwa tumemaliza kuelezea triangle na tukasema ina wave tano ambayo ni A B C D E, sawa. Na tukasema ni moja ya pattern ambayo hazitokei sana na zinatokeaga mwisho wa trend au mwisho wa impulse, sawa. Kwa mfano kwenye impulse inatokeaga mara nyingi kwenye wave 4, haiwezi kutokea kwenye correction ya wave 2. Lakini baada ya hapo tukaendelea kwenye pattern za combination, ambao tukasema combination ni aina ya patterns ambazo zina combine zaidi ya correction pattern tatu na kuendelea, sawa. Na nikawa nimeelezea combination ya aina ya kwanza, nikasema kwa mfano unaweza kukuta kuna zigzag kama hii, sawa, ikatokea hapa zigzag, ikaja kutokea, oh sorry, sawa, inaanza hapa kutokea zigzag kama hivi, sawa, inakuwa ni zigzag. Wow. Hii inakuwa ni A, hii ni B, It's gonna be B, alafu hii inakuwa C. Then baada ya hapo inatokea pattern ambayo hii tunasema ya kwanza inaitwa W, then inatokea pattern ya pili ambayo ina connect hizi pattern mbili, kwa sababu tumesema hii ni pattern ya kwanza ambayo ni WXY. So hii pattern ya kwanza, zigzag ya kwanza tunaita W, sawa. Inafuata labda let's say labda flat ambayo yenyewe inakuwa inaenda against the trend ambayo zigzag ya kwanza ilikuwa inaenda, sawa. Ndio maana tunasema ni X kwa sababu yenyewe inakuwa ni kama connector. So kwenye hizi combination pattern ukiona X ujue ni connector. So hii ni X. Then baada ya hapo inakuja pattern ya tatu ambayo inakuwa ni zigzag tena, sawa. So hiyo tunasema ni double zigzag. Kwa hapa ina maana kuna hii pattern hapa, hii zigzag ya kwanza, sawa. Then kuna hii flat hapa, then kuna hii zigzag hapa, sawa. So ukiangalia hapa the trend is down, sema corrections zinazotokea zinakuwa zinaenda up, lakini the general trend ni down, sawa. So this is W X Y, sawa. So kwa mfano labda ikitaka kuongezeka labda iwe W X Y Z, lazima itokee connector ambao tunasema ni X, sawa. So unaweza ukashangaa labda hapa kukatokea tena flat nyingine ikatokea hapa, then market ikamalizia tena na nini, na zigzag. Hapa ndio ile pattern ambayo inaitwa triple zigzag kama ushawahi kuisikia. So the trend is down, na pattern yoyote ambayo inakuwa against down inakuwa ni connector ambayo mara nyingi inakuwa ni X, sawa. So zinatofautiana, zinabadilika, zinakuwa hivi na hivi. Kwa mfano kwenye Y sometimes unaweza kukuta imemalizia labda na let's say hapa imemalizia labda let's say na zigzag, inaweza ikamalizia na triangle. So the point ya kuelewa ambayo ndio point ya msingi ni kuzijua zile patterns na kuweza kuona how zimekuwa connected. Hapa jaribu kuonyesha inavyomalizia na triangle. Pap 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 pap. Sawa. So hii imefungia chini, ina maana ikitokea nyingine itapandisha juu. So hapa kuna flat, naomba nionyeshe hizi pattern ili siweze kukupa shida. Hapa kuna flat, sawa. Hii hapa ni flat ambayo ni connector. Hii hapa ni triangle, sawa. Naomba hizi flat neno naziweka hizi connector ndani yake neno naweka kwa chini. Connector nyingine hii hapa, ili siweze kukuchanganya uweze kuzielewa. Connector nyingine hii hapa na pattern hii hapa. So kuna hii zigzag hapa ni kwa sija pap A B C. Okay. Kuna pattern nyingine hii hapa, kuna zigzag nyingine hii hapa. So hivyo ndivyo ambavyo combination patterns zinavyokuwa. Zigzag, flat, zigzag, flat, zigzag. Sawa. So hizi ndo combination pattern. Ina maana ni pattern ambazo zimekuwa zimecombine pattern nyingine mbili au tatu zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kuzianalyze na kuziconnect. Kumbuka W X Y, sawa. Hii ni pattern ya kwanza W X Y, sawa. Kwa ambapo kuna zigzag, kuna flat, kuna zigzag. So kwenye W X Y imecombine pattern mbili, na hizi pattern mbili zimekuwa combined na X ambayo yenyewe imekuwa ni hii hapa ambayo nimeweka kwa chini, sawa. Lakini kama ukitaka iwe W X Y, Z, ina maana lazima iongezeke connector nyingine ambayo ita connect hiyo Z, sawa? So X ina act kama connector kati ya pattern na pattern. So huu utakuwa ni mwisho wa pattern za kuzisoma pattern za Elliott Wave, sawa? Cha msingi sio kujua kuzimention au kuziona, sawa? Cha msingi ni kujua kuzitrade, yani kuzijua hizo pattern na kukaa kichwani na kujua jinsi gani ya kuzitrade. Kwa mfano nilisema kwamba kwenye zigzag tuna trade mguu B na mguu C, kwenye flat tuna trade mguu C, sawa, ule ambao una wave 5, sawa. So it's matter of understanding the patterns na kujua jinsi gani ya kuzitrade, lakini pia ni lazima ujue kwamba mara nyingi soko linatembea in forms of corrections, sawa? Inatembea in forms of correction, sawa? So mara nyingi utakutana zaidi na patterns kuliko the impulse. Na kitu kingine cha msingi ambacho unapaswa kujua ni lazima ujue the structure of the market, sawa? Elliott Wave inakusaidia kujua the structure of the market, kama is it a uptrend au is it a downtrend, sawa? Kwa sababu kwa mfano kama hapa kwenye combination zile X zinakuwa zinaenda against the trend, sawa? Hii inashuka chini, lakini X zinakuwa kwenye X zinakuwa zinapanda, lakini hizi nyingine zinakuwa zinaonyesha direction ya kwenda chini. So once you know the direction you will know how to trade them, sawa? Kwa mfano ukishajua hii ni zigzag, zigzag ni bearish zigzag au ni zigzag ya kushuka. Ukiona mguu B unajua ni correction ili umalizie mguu C ambao direction ni kwenda chini. So we start these patterns ili ziweze kutusaidia kutrade vizuri na kujua the structure au direction of the market. Ukishajua direction of the market inakuwa ni rahisi tu kutafuta structure na kuitrade. Lakini mara nyingi so lazima sheria zifuatwe 100%, sawa? Kuna wale wengine ambao mnasubiria sheria perfectly. Sometimes sheria zinaweza zifuate 100%. So the issue ni kujua tu the structure na kujua zile patterns, ili unapokuwa unazisubiri unajua kabisa kwamba nasubiria structure ya aina moja au nyingine. So this is Elite FX. Karibu sana na tutaendelea na session nyingine katika video zinazofuata katika topiki hii ya Elliott Wave. Kama una swali, una changamoto, una kitu ambacho hujakielewa, unataka tufanye maboresho, then tutawasiliana. So mpaka hapa ina maana kwamba structure na mizunguko yote ya Elliott Wave tayari tumeshaifundisha au tumeshaielezea. So inabaki ni kipengele upande wako kuweza kuzifanyia mazoezi hizi structure, kuzishika kichwani na kuzizoea katika kuzitrade na kuzianza kuzianalyze kwenye soko. Na hizi video zinazofuata zitakuwa ni jinsi gani ya kuzianalyze hizo patterns na vitu kama hivyo, ili iweze kuwa rahisi katika kutrade na jinsi gani ya kuweza kuzitrade. So nilishasema vitabu vipo, nimevitoa kwenye magroup ya free signals na mentorship groups, Telegrams. Kama hujajiunga jiunge, utavikuta vipo vya kutosha. Na ukihitaji msaada wowote usisite kunicheck. Tupo kwa ajili yako, na offers zinaendelea kama kawaida. Ukihitaji unaweza ukatucheki. Thanks so much. This is Elite FX. Karibu.